Mtoto wangu ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta University alitoka hapa akirudi shule tarehe 9 mwezi wa 9, na mnamo tarehe 29 mwezi huu wa 9 tukapata ripoti kwamba mtoto hapatikani. Tumejaribu simu zake zote ambazo tunajua na bado ziko off, hapatikani. Kulingana na ripoti ambayo tulipewa ni kwamba walitoka wakiwa wawili na kijana ambaye huwa wanasoma na yeye. So kijana ule alielezea kwamba walikuwa wanaenda graduation ceremony ya kazini yake. So walipoenda pale na ikaisha, wakati waliporudi kwa njia, ndiposa akasema Johnny naye alikuwa mbele yake na yeye alikuwa nyuma yake. So akasema kwamba Johnny alisonga mbele na akaenda kuongojea kwa petrol station. Mama ndiye anajua, mimi sikuenda. So walipompigia simu akaambia ameongojea mbele na hao walikuwa nyuma yake kulingana na ripoti yao. So walipofika kwa petrol station, wanasema walipopiga simu tena hakuwahi shika na hivyo ndio alipotea.
Ninaomba yeyote aliye na habari zozote kuhusu mtoto wetu, tafadhali mtusaidie ili tukaweze kupata mtoto wetu. Kama familia hatuli, hatulali, tuko tu, tunaomba usaidizi wenu, haswa sana serikali, viongozi wa Bungoma, Bwana Seneta popote ulipo, Wakoli, MP popote ulipo, Mr. Makali, tunaomba usaidizi wenu kama familia. Tumetafuta mtoto kwa muda mrefu hatujampata. Tunaomba mtusaidie.